Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Urlich Matei amesema majambazi wawili wanaodhaniwa kuwa na umri kati ya miaka 35 hadi 40 waliuawa kwa kupigwa risasi wakiwa katika harakati za kwenda kufanya uhalifu nyumbani kwa Miango wa Bundala. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia kikosi chake cha kupambana na ujambazi lilipata taarifa kutoka kwa msiri na kufika mara moja eneo la Nzingwa kwa lengo la kuwakamata majambazi hao, lakini baada ya kuwaona askari na kuamriwa kutii amri halali walikaidi na kuanza kupiga risasi kwa askari, na ndipo askari wakajibu mapigo na kufanikiwa kuwajeruhi majambazi hao.
Sisi hatuwezi kuruhusu watu wauawe kwa kupiga bunduki. Na tukio kama hili limetokea sio muda mrefu katika wilaya ya Chunya pia. Kuna mtu mmoja akapigwa hivyo hivyo na bunduki hii. Visa ni hivyo hivyo vya ndugu kwa ndugu. Hatutavumilia. Hatutaweza kuvumilia. Ukitumia bunduki ukiua, na wewe utakufa kwa bunduki. Wasifanye kabisa hayo. Sasa unafika mtu anakamatwa, anaambiwa uko chini ya ulinzi, anachukua silaha alionayo anataka kumpiga risasi kumuua askari. Hatutavumilia wala litavumilika hata kidogo. Hilo naomba na message hiyo pia iende. Askari wangu mmoja amejeruhiwa kidogo na silaha hiyo iliyotumika, panga, na panga lenyewe ukiliangalia unaona panga limetoka dukani. Kweli mwananchi wa kawaida unanunua panga hili jeupe, mazingira haya ili ukamuue mwenzio kwa kosa gani? Kwa kupewa fedha. Fedha tunaziacha hapa hapa. Tusifanye biashara hiyo. Sisi operation tunayokwenda nayo kupambana na hawa watu kwenye nyanda za juu kusini hizi, tunafanya mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Wale wote wanaoua wenzao kwa kuwachinja chinja, hatutawavumilia, tutawakamata, tutawafikisha mahakamani.
Amesema majambazi hao walifariki wakipelekwa hospitali ya wilaya ya Chunya kwa matibabu. Matei ameonyesha ramani ya tukio inaonyesha namna ya kufika nyumbani kwa Miwanga Bundala aliyelengwa na majambazi hao kuuawa.
Nikarudi nyumbani, hao watu wananidai kwa hivi niwape milioni 5 kusudi waniache. Mtu aliyewatuma amewapa kama milioni 20 kusudi waniue, wasiniache. Yeye ni mzee Mbua Mashindike. Naye ni mkazi wa Itumbi pale pale kijijini, mtaa wa Nanyuki, yeye anaitika Nanyuki, kitongoji chake. Basi ikabidi kuwa hivi, wale watu wakaendelea kunifuatilia na simu, kunifuatilia na simu. Kuna siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 wakanikuta pale pale nyumbani minamo ya saa 8. Nikawajua kuwa hivi hawa watu ni wabaya, sio wazuri, na mimi nikatoka nikaendelea kuwa na ulinzi.
Jeshi la polisi linaendelea na msako wa kuwatafuta watuhumiwa wengine wakiwepo watu wawili waliohusika kuwakodi majambazi hao unaendelea. Adolf Mbata, TBC Mbeya.